Tecno Camon 40 Pro ni simu mpya, toleo jipya kutoka kwa Tecno ambalo liliingia rasmi sokoni mwaka huu 2025 mwezi Mei. Hii naweza nikasema ni moja ya Tecno kali kabisa ambayo kwa sehemu kubwa inaweza ikazizidi baadhi ya simu ama ikaenda bumper to bumper na matoleo ambayo watu wanadhani kuwa ni bora sana. Mfano wa matoleo hayo ni kama Samsung A36 na Samsung A35 ama Redmi Note 14 Pro. Hayo ni matoleo ambayo yanaweza yakazidiwa ama kwenda sambamba kiubora na hii Tecno Camon. Na sehemu kubwa ambazo zinaweza zikakustaajabisha na kukufanya utafute namna ya kuimiliki simu ni kwenye vipengele vitatu. Cha kwanza ni upande wa kioo. Hiki kioo cha hii simu ni bonge la kioo ambalo lina vitu vingi, lina vitu vikubwa ambavyo kwa sehemu kubwa sijawahi kuona kwa simu wakiwa na specifications za namna hii. Sehemu nyingine pia ni utendaji. Utendaji wa hii simu kwa kweli ni eneo ambalo linaifanya kuwa katika makundi ya simu nzuri za madaraja ya kati ya mwaka 2025. Na sehemu nyingine ambayo kuna maboresho upande wa software. Kwa hiyo hii Tecno ni nzuri sana katika hayo maeneo matatu. Yaani kwenye upande wa software kwa mfano, kuna matumizi makubwa sana ya artificial intelligence mengi, na tofauti na baadhi ya simu ambazo nakuta madaraja ya kati wanaweka vitu vichache sana vya AI, lakini kwenye hii Tecno viko vitu vingi sana vya artificial intelligence. Kwa hiyo kuna ubora mkubwa upande wa kioo, kwenye utendaji na pia kwenye upande wa software. Hayo maeneo ndipo ambapo Tecno wamefanya maboresho makubwa kuliko kawaida, hata kuliko yale ya mwaka jana. Hii simu ya Tecno Camon 40 Pro yenyewe ina support mtandao wa 5G. Kwa sasa hivi 5G tayari imeanza kusambaa maeneo mengi, hata Mwanza ipo 5G, Dar es Salaam, Dodoma. Kwa hiyo ni jambo zuri kuimiliki simu, inakuhakikishia kupata mtandao ambao una kasi wa kudownload vitu vingi. Lakini kama haupendelei kutumia zile laini za viplastiki, hii simu haina uwezo wa kutumia eSIM, embedded SIM card. Hivyo utaendelea tu kutumia line tu zile za kawaida. Sasa tuangalie ubora wa kioo ambapo ndipo kuna maboresho sana na kuna baadhi ya vitu huwezi ukavikuta kwenye simu nyingi nyingi sana huwezi ukazikuta. Boresho kubwa ni kutumika kwa refresh rate kubwa ya hertz 144. Refresh rate kubwa umuhimu wake uko hivi: unapokuwa una scroll, tuseme kama vile TikTok au una scroll unaangalia, unaperuzi kurasa au message, ule mwitikio wa kioo unakuwa ni mzuri na wa haraka. Kwa hiyo inakuwa na mwitikio mzuri na wa haraka na wenye kuvutia, lakini hii refresh rate kubwa pia inakuwa inafanya game kucheza vizuri sana, wala ile issue za kugandaganda unakuwa hazipo, ikitegemeana sasa na uwezo wa chip ama processor iliyopo kwenye simu. Kwa hizo ndio faida kubwa za refresh rate kubwa, na uzuri pia kioo chake ni kinatumia AMOLED. Najua AMOLED ni tofauti na IPS LCD. AMOLED inakuwa na utajiri wa rangi, kwa vitu vingi kwa sehemu kubwa sana vinaonekana kwa rangi sahihi, tofauti na IPS LCD. Kwenye utendaji, simu hii bwana inatumia processor ya Dimensity 7300. Ni chip ambayo imegawanyika katika sehemu mbili, ambapo sehemu yenye nguvu kubwa inatumia muundo wa Cortex A78 na utendaji wake ni mkubwa, ni wa wastani, ila ni mkubwa, unaweza kusukuma vitu vingi pasipo na tatizo. Hakuna game ambayo itakwama kwenye hii simu, karibu game zote zitacheza tu vizuri, japo unaweza usicheze sana kwenye game wanaita FPS kubwa, lakini bado hata FPS 60 zinafanya game kuonekana vizuri sana.
Japokuwa utendaji wake sio mkubwa sana kama Dimensity 8200 ambayo imetumika kwenye Camon 30 Pro. Hapa ndipo sehemu ambapo kidogo Tecno hawajafanya haki, kwa sababu Tecno Camon 30 ilitumia chip ya mbele ambayo ina utendaji kidogo wa mbele ambayo inaitwa Dimensity 8200, ambapo hii sasa hivi wameipunguza kidogo. So pamoja kwamba wameipunguza, tofauti ni ndogo sana ambayo hauwezi ukaiona. Hii beti yake na yenyewe ina miliampere hour 5200. Chaji yake ina sapoti umeme wa wati 45, kwa haitokaa sana muda mrefu wakati ukiwa una chaji, na pia kama ukicheza game muda wote, kama unacheza game muda wote, chaji yake inakaa karibu masaa 8, na ukiwa tu kwenye matumizi ya kawaida ya hapa na pale, internet, sijui vitu gani, inaweza ikachukua mpaka masaa 14 kuisha kwa chaji. Kwenye uimara wa bodi tutazame kuhusu waterproof, uwezo wa kuzuia maji. Kwa mara ya kwanza Tecno wametoa simu imara ya kuzuia maji yasiingie ndani ya simu kama ukitazama maji mengi, kwa sababu hii simu ina waterproof ya IP68. Hili ni eneo ambalo wamefanya maboresho makubwa. Camon 30 Pro haikuwa na IP68. IP68 ni kitu gani? IP68 inaashiria kwamba kama simu ukizamisha katika kina kikubwa cha maji, tuseme kama diaba la maji ama ndoo ya maji, maji hayawezi kuingia ndani ya simu kwa sababu ina ulinzi ama imetengenezwa kuzuia hayo maji kupenya humo ndani kwa muda wa nusu saa. Kwa hiyo kama tu ikazama ndani ya muda mfupi, unakuta unaitoa na simu inaendelea kufanya kazi bila tatizo. Tukitazama ubora wa kamera, hii simu kamera zake zinapiga picha vizuri tu, hasa kwenye mwanga mwingi, kwa picha ambazo mimi niliziona zilizopigwa kwenye hii simu, lakini usahihi wa rangi si wa kuridhisha sana, maana kwa mtu mweusi yani inakuwa kama inamkoleza hivi kidogo, yani kunakuwa kuna mkolezo wa rangi kiasi fulani, japo kwa wale ambao wanapenda sana mitandao ya kijamii hii inaweza siwe ni tatizo na wakawa wanafurahia ile kung'arisha, ila kwa wengine ambao wanapenda natural wanaweza wasi feel kwamba hiki kitu ni kizuri kwao, lakini kiujumla hii simu inajitahidi tu kupiga picha vizuri, na pia ina kamera ya ultra wide, yani unaweza ukapiga picha eneo pana na inaweza kurekodi video mpaka za 4K. So upande wa software kuna maboresho mengi hapa yamefanyika. Maboresho hayo yamejikita zaidi katika matumizi ya AI. Ukiwa na hii Tecno utaweza kutumia mfumo unaitwa Circle to Search. Circle to Search, yani unaweza ukawa umepewa picha, una picha ambapo mule ndani ya picha kuna vitu mbalimbali, tuseme kuna vitu kama gari, ukataka sasa utafute taarifa kuhusu ile gari. Kwa hiyo ukaja ukitaka kutafuta taarifa ile gari, unakuja unaingia pale kwenye Google search, unaibonyeza ile picha afu unaizungushia kaduara. Ukishazungushia kaduara, Google inakuja inaanza kukupa maelezo kuhusu ile gari ambayo umeizungushia duara. Hiyo ndio inaitwa Circle to Search. Lakini pia hii simu ina mfumo wa kuondoa zile noises, sema background noises, wakati ukiwa unaongea na mtu. Let's say kwa mfano, tuchukulie kwa mfano unaongea na mtu alafu wakati huo huo kuna gari inapita huku pembeni. Ile gari inayopita pembeni inaweza kuleta matatizo kwenye usikivu, lakini hii simu ina mfumo sasa wa kuikata ile sauti na ikawa inaipa kipaumbele sauti yako na yule ambaye unazungumza naye. Kwa leo tuishie hapa, tunaomba subscribe kwenye channel yetu.